Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, thanks God ni mwaka mpya mwaka 2018 mpenzi mtazamaji, tarehe 1 mwezi wa kwanza kabisa mwaka 2018. Karibu sana katika nafasi yetu hii hapa nzuri ya Damka na Magazeti. Tunakutana tena hii hapa siku nzuri Jumatatu njema na mwaka mpya kabisa. Nianze kuletea magazeti ya leo mpenzi mtazamaji. Nianze na gazeti hili hapa la Habari Leo, anakuambia wasomi wataja mbinu za kujikwamua mwaka 2018. Alafu anakuambia Majaliwa awarejesha CCM wapinzani. Alafu anakuambia Mpina atumbua vigogo wawili, vitambulisho vya taifa kutumika kupiga kura. Alafu pia anakuambia viongozi watumia EMS kuwahisha fomu. Hilo ni Habari Leo. Tukiligeuza upande wa nyuma anakuambia DStv kuingia mkataba mnono na RT, afu Yanga waendelea uteja kwa Mbao FC. Hilo ni habari la gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji. Nikamate Nipashe wanakuambia Kakobe afichua jeuri utajiri wake, ni siku moja baada ya TRA kumubukia. Alafu anakuambia Maalim Seif amfagilia Magufuli, chapa ya mifugo ya ponza vigogo. Afu juu anakuambia hoja za Chadema kuishtaki rasmi serikali kimataifa. Hilo ni Nipashe. Tukigeuza upande wake wa nyuma na kuambia mbao za vunja rekodi Yanga ni baada ya kuiangukia Kirumba ligi kuu, Kayombo akimtafuta Okwi ufungaji bora. Hilo ni gazeti la Nipashe. Nikamate Mwananchi wanakuambia Nape asema hata CCM mambo ya hamahama ni aibu tu. Mbowe mkakati wa 2018 ni katiba mpya. Alafu anakuambia hapa Rais Muhammad Buhari ateua watu waliokufa kuongoza bodi za taasisi za serikali. Mpenzi mtazamaji, afu tukiligeuza ile Mwananchi kwa upande wa nyuma na kuambia hiki ndicho kimeiua Yanga Mwanza. Manchester City yang'ang'aniwa England ya banwa mbavu na Paris. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Nikamate Mtanzania ile hapo anakuambia Kakobe, mimi ni tajiri wa dunia. Chadema yaja na mwendelezo mpya wa 2018. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Tukiligeuza upande wa nyuma anakuambia Yanga yale yale, Mrundi Simba yasambaratisha vikosi vya Omogi. Hilo ni gazeti la Mtanzania mpenzi mtazamaji. Nikamate Mwanaspoti hapa anakuambia buku huku boko kule Okwi hamponi Yanga kwani vipi tena? Afu juu hapa anakuambia Paul Pogba achenjiwa United. Hiyo ni Mwanaspoti. Nikimkamata Champion hapa nakuambia kipa alikoroga aondolewa Yanga. Mbuyu ni boko, huyu ni boko bongo. Mabao yake ya wagumzo, kocha ampa 5, mwenyewe asema anataka ubingwa Simba. Alafu anakuambia baba atoa mwaka mmoja Msuva kwenda Ulaya. Alafu anakuambia mbao ya ivuruga sherehe ya Yanga mwaka mpya. Alafu anakuambia Sara afanikishwa na Messi. Haji Mwinyi apewa mkataba Kenya. Hiyo ni Champion mpenzi mtazamaji. Nikikamata gazeti la Ijumaa hapa la wanakuambia uongozi wafunguka ufusa Mlimani City katika msimu wa sikukuu huo. Alafu anakuambia Uwoya hawezi kusahau mwaka 2017. Tukiligeuza Ijumaa kwa upande wake wa nyuma anakuambia Mbowe afunguka matibabu ya Lissu kupelekwa Ulaya. Alafu anakuambia uchangudoa wazali waibua Kimbembe, utajiri wake wahusishwa, mwenyewe anika ukweli. Hilo ni gazeti la Ijumaa mpenzi mtazamaji, ambalo ndio linatukamilishia magazeti ambayo nilikuwa nimekuletea siku nzuri kabisa hii hapa ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2018, ikiwa ni mwaka mpya kabisa mpenzi mtazamaji. Tunashukuru Mungu kuona mwaka huu hapa na tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Nikutakie tu asubuhi njema, Jumatatu njema na happy new year. Usikose pia kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook. Tunapatikana kama Mkatavi Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.